Kwamba mwanaume ni kila kitu. Alafu pia tulikuwa tunafanyiwa vitendo vya unyanyasaji, unakuta mwanamke ananyang'anywa vizimba. Tulikuwa tuwezi kujitetea kwa chochote kile, lakini baada ya kupewa elimu na EFD sasa hivi hakuna mwanamke kuonewa, tuko vizuri.
Tuko 15 katika kamati ya soko, lakini 7 wanawake, 8 wanaume. Kwa hiyo tumepishana mtu mmoja tu. Ndio maana nikasema katika uwiano tuko sawa 50 kwa 50. Genda imefuata. Wanawake tumepata ngazi za juu ni wengi. Kwa sababu mfano kama mimi ni mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa soko. Kuna katibu wa soko mwanamke, utakuta mweka hazina mwanamke.
Nadhani swala linaanzia kwenye akili yao na jinsi wanavyofikiria. Siku zote tatizo ukiliona kabla halijatokea, kisaikolojia tayari limeshakuwa ni tatizo kwako, na likishakuwa tatizo ni wazi kwamba lazima litakuja kuwa ni kikwazo katika mafanikio yako ama hatua zako za mbele unazotaka kuzipiga. Kwa hiyo kitendo cha kuanza kuona kwamba mbona wanaume wako wengi, mimi nitawezaje, tayari ushajiwekea mipaka kwamba hapa ndo napoishia. Kwa unakuta hata akili yako ikitaka kutoka nje tayari inakumbana na ile hali ya kujisikia hauwezi kufanya vile, hauwezi kushindana na wale. Kwa hiyo wewe mwenyewe unajifungia, na ukishajifungia hakuna kikwazo kikubwa kama hicho, kwamba tayari wa unyanyasaji ushauweka ndani yako mwenyewe na umekuvaa. Kwa cha kufanya ni kuvunja sasa ule mpaka, ujione kama mwanamume ambavyo angeweza kushindana na wewe, wewe pia unaweza kushindana na yeye. Uone kama hakuna kitu ambacho kinaweza